Endelea kusema Bwana atatenda, alafu unajua ndio 45 miaka. Kuna watu ni nusu ya uzee, kuna watu hawajaolewa, kuna watu hawajaoa. Acheni na wanaolinga sasa hivi, jua hawa ni saa 6. Saa 6, saa 6 yani unaweza ukafanya chochote. Chochote. Ishafika saa 7, saa 8, saa 9. Utasikia yeyote. Hiyo ipo kote. Kwa vijana wa kiume na wa kike. Umeelewa? Kuna kaushuhuda fulani bwana anieleza mchungaji Abiudi. Kaniambia bwana, kipindi changu mimi ninapotaka kuoa kwa mchungaji wao pale Simki, kulikuwa kuna wadada nondo, alafu na wakaka nondo. Yeye kila kichumbi yule dada anamgomea, anamwambia twendeni na kipara hicho. Yule saa mbili, saa mbili asubuhi hiyo. Jaa jamaa tabani. Hao wengine mara wakavuta, wakaoa, wakaoa, wakaoa. Jamaa akabaki mwenyewe na kipara chake. Hapo kushituka hivi anaona yule dada naye ametulia. Hakuna anayemwangalia. Au ndo saa nane nane. Jamaa akarudia akasema, oya vipi? Yaani nimebaki mimi hatuendani. Na anaendelea kama satala bakaya. Anaenda huko, anaenda huko, hali ni ngumu, haieleweki, lakini anamwamini Bwana. Lakini anamwamini Bwana. Siku zinaenda, saa kumi kumi anarudia, dada vipi? Tayari, tuendage tu. Ndio huyo hapo sasa. Yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Mwambie usinikatie tamaa kwa sababu ya nilivyo leo. Usinivunjikie moyo kwa sababu ya nilivyo leo. Kila mtu ni mzuri. Kuna jamaa anamuuliza, wewe huyu mwanamke umempendea nini? Maana unamuona kila chakula. Yaani wanamna gani hata kula juu. Mwenzako hiyo aina ya kula hiyo ndio anaipenda hiyo. Usitukatie tamaa kwa sababu ya namna ya aina tulivyo. Haleluya. Haleluya. Tena usije ukasubutu kumkatia tamaa mtu anayemuombaga Mungu. Hey. Na ndio maana makanisani wanaolewaga vilema na mashemansi ambao wamekataliwa. Kwa sababu hawajui maana huyo mbaya hana cha kufanya, na ndio maana yuko kanisani kuku hilo. Wanaliacha kumbe akitulia kwenye kona. Lima mama baba nikumbuke, nikumbuke. Kumbe kule kuna mwinjilisti naye anasema rama mama mama. Huyu mwinjilisti ana aina yake ya maombi yake na mke wake anayemtaka, lakini Bwana anamwambia kilema yuko kanisani kwa mchungaji Fadhili. Ndiye anayenena kule. Siku moja anakuja hapa kuhubiri, Bwana anamwambia oya, hubiri haraka, mkeo yuko hapa. Sio, unanielewa wewe? Usisubutu kumvunja moyo mtu anayeitwa muombaji. Mtu anaendelea kuomba. Kuna maombi mengine anapoomba hata usikiaje. Hasa yale wanaoombaga hivi. Hatari. Wanashusha na lile andiko liloko pale Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, ule mlango wa 5, ule mstari wa 14. Biblia inasema huu sisi tuliokataliwa, tulioachwa, tuliodharauliwa, tuliotukanwa, kwaya walioibeza. Mwimbaji kamuulize Boaz Duncan, alikuwa ananihadisia siku, alikuwa anashuhudia siku moja. Anasema hivi, alikuwa pale kwa Mwaisabila, ni mwalimu wa kwaya, wanamwambia hivi, usauti kwenyewe unaenda kushoto na kulia. Si walimu wanaombiaga hivyo? Jamaa alikaza tu. Mwambia jamaa, wa kuvunja moyo hapa duniani ni wengi nyie. Ni wengi nyie dada.
Wengi wewe mama. Nisikilize vizuri, mimi nimetokea mbinguni. Mimi nimetumwa na Mungu kwa jina hili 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 la huyu Fadhili. Na mimi nakwambia hapa napoongea na wewe, najua mimi ni prophet. Sibahatishi. Na nakwambia hata kuja kanisani leo. Ushakutana na hiyo nondo. Itakusije? Unakuja kuja kwa furaha wewe. Furaha kadiri unaanza kujilazimisha inaanza kuja yenyewe. Mpaka umefika hapa, na kadiri unavyozidi kuhubiriwa ndio unakuwa comfortable zaidi. Yaani unakuwa comfortable zaidi. Yaani unakaa sawa. Kwa sababu tayari ule msukosuko wa kutokuja kufika kwako hapa ulikuwa ili usisikie unachotakiwa kuambiwa sasa hivi. Hicho unachoambiwa sasa hivi ndio kina maana kubwa sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo sasa kamata sana hicho unachoambiwa sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu umekuja na vikwazo vya aina mbalimbali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kufika hapa umekutana vipingamizi vingi. Ambaye hajaolewa amekutana na mama anamwambia umeanza. Umeenda, unaenda kanisa lipi leo? Mchungaji gani mwenye libichwa libaya simpendi. Duniani hapa ndugu yangu mimi sio pesa. Pesa ndiyo anapendwa na kila mtu. Mimi nipendwa na kila mtu ni hela na wewe. Mimi ni hela na wewe. Eti naona lazimisha kila mtu akupende na wewe. Hapa duniani nikwambie dada, uwe na macho kama Glory. Kuna watu uwe na shepu kama ya namba 8. Kuna watu hawatakupenda tu. Unanielewa wewe? Hiyo ndio Mungu alivyoiamuru kibibilia. Yaani kuna watu hawatakukubaliana na wewe tu. Na kivyovyote vile, na wale ambao hawakubaliana na wewe, kuna watu Mungu amewaruhusu wakubaliane na wewe kivyovyote vile tu. Sasa nakupa warning. Nenda na wanaokukubali. Usianze kusumbukia kama mtu kasiko kupenda. Wanaume mpo hapa, wadada mpo hapa. Wewe hangaika na mtu ambaye hakupendi. Nikwambia hata ukimulia uwanja Forest mpya. Sehemu gani yenye thamani sana hapa Mbeya? Nzuri. Itua Iwambi. Forest mpya bado ina tija. Mwambie rafiki yangu nitakuwa nakutembeza pale maeneo yale kila siku weekend mara mbili mbili. Kama hakupendi atataka uwanja wako tu. Alafu utabaki mkavu. Unajua kuna watu ambao wakati mwingine wamelogwa na shetani. Yaani ule moyo umekamatanishwa mahali panaposhindikana. Utafilisika. Na hela za mlokole zilivyokuwa ngumu. Mimi nakwambia. Au mchungaji, unajua ni mahubiri gani haya? Sikiliza, utapoteza muda, utapoteza hela nyingi kwa kuinvest mahali ambako hapana tija baadaye. Alafu utakuta umeshazeeka dada. Ndio. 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 Ndio, wewe sio buku, wewe sio 10,000. Nikwambie 10,000 inapendwa na kila mtu. Hela inapendwa na kila mtu. Sasa wewe sio hela. Narudia kusema hata wewe sio hela. Diamond ana hela. Kamuulize kama anampenda wote. Hata wewe tafuta kama uwe kama Diamond. Uwe nazo. Kuna vijitu vitainuka. Yaani yule Freemason. Hapo msimpendi yule anagawagawa hela ovyo. Si useme tu hawajakupa, ulitaka wakupe hawajakupa. Yaani kuna watu ambao yani ni lazima tu kwamba wao ni asili yao. Yaani anakuchukia tu. Wakati mwingine alitamani hata umsemeshe, sasa hujamsemesha au hujamuona.
Kwa mbele pale utasikia, yani silipendi kaka hilo, liangalie mbishi wake. Silipendi. Silielewagi, lina limwili kama minyama nyama uzembe. Na wewe si unenepe, nani alikwambia ukonde? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Sema amina. Sema naelewa. Sema napokea. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Na naomba muangalie mwenzako. Huyo ni rafiki. Mwambie rafiki yangu, nataka nitengeneze urafiki na wewe
Nataka nitengeneze urafiki na wewe
mapema
mapema kabisa,
kabla hujawa waziri,
kabla hujawa waziri,
kabla hujawa mtu mkubwa maeneo na maeneo.
kabla hujawa
Bwana, anza kumtia mtu moyo leo leo, kwa sababu hatima yake imegubikwa na Mungu, alafu wewe umefunikwa na Mungu usijue. Na Mungu wakati mwingine ametufunika sisi tusijijue kuwa ni wakina nani, ila kinachofunua ili tujue sisi kesho yetu itakuwaje ni neno la Mungu. Kwa unaiona kesho yetu imefunikwa na Mungu ili tusijijue sisi, ama tusiye tukawa wandawazimu mapema, tusiye tukajidai kabla ya wakati wa hatima haijatimia. Kwa unaiona yale yote ambayo Mungu ameweka ndani yetu ameyaficha. Kwa kazi ni wewe sasa kwanza kuyafukunua, tukufukunue ili mpaka yaje yaonekane. Na hata shetani, kwa taarifa yako, hajui wewe miaka 3 utakuwa nani. Ila tu anahisi, anatuma jini Maimuna, anatuma jini fulani, anatuma pepo fulani, yani kabla hujafika hata Mama John. Kwa unakuta mtu mpaka afike Uyole hapa katikati amekabwa sana sai, anakatia tamaa nane nane. Mwambie mwenzako, hiyo inaitwa vita ya karibu na kupata. Unapokaribia kupata, vita inawaka zaidi. Ukiona vita yako imekuwa kali sana, elewa umekaribia kupata sana. Kwa hivyo vumilia, hata kama ukiona damu zinamwagika, ukiona damu, jasho limezidi, oh, mwambie vumilia sana, mwambie umekaribia kutoboa. Kelele, kelele, miruzi ya watu wengi humhamisha umbwa kwenye reli. Kwa hiyo ukae kwenye reli hata ukisikia miruzi ni mingi sana.